Ukiangalia kikosi cha Yanga ambacho kimecheza haya mashindano, unaona wale first team players wengi hawakuwepo.
Yes.
So kama anapata nafasi maybe kuna akina Tonombe Mukoko, akina Tuisila Kisinda, wale watu ambao wana class, maybe anaweza kudeliver. So ni ngumu sana mimi kuweza kufanya judgment kwamba ameshindwa kudeliver pale Yanga.
Nasri, bado niko na Ukonde kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamezungumzwa sana kati ya kikosi hiki cha Yanga ambacho kimeshiriki michuano hii ya Kagame.
Nafikiri haraka haraka akigusa mpira mara ya kwanza, first touch yake unaweza kuona kama kuna mchezaji ndani yake. Lakini unaweza kutolea mfano wa Dickson Ambundo, kila mtu anaelewa ubora wake aliokuwa nao alivyokuwa kule Dodoma. Lakini mwangalie kwenye mechi tatu alizocheza na Young Africans kwenye hizo tournaments za Kagame, hakuna ubora wote ambao umeuonyesha Ambundo. Hii inatokana na kikosi cha Yanga anachocheza nacho hakina muunganiko mzuri. Na saa nyingine labda unaweza ukawa usiwe na viungo wazuri, unategemea labda mawingu wako wawe wana link na mshambuliaji yule main target wako ambaye Yanga alikuwa anamtumia Waziri Junior. Waziri alikuwa ana drop deep sawa, lakini kwenye kuilink team alikuwa ni sio mzuri sana. Kuna kipindi ulikuwa unamuona labda Ambundo alikuwa anajaribu kucheza 1-2 na Waziri, lakini Waziri alikuwa ana delay kurespond, alafu unamkuta labda Ambundo tayari ameshaenda mbele, mpira hauji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kumlaumu mchezaji moja kwa moja. Wachezaji ambao wanacheza nao saa nyingine walikuwa hawasaidii wao wakawa bora. Ambundo ingekuwa ndio mara ya kwanza mtu unamuona kwenye hii michuano ya Kagame, moja kwa moja unaweza ukasema hapa hamna mchezaji, lakini ukikumbuka ubora wake ambao alikuwa anauonyesha akiwa na Dodoma, unajua kabisa ni mchezaji wa aina gani. Kinachomkuta Ukonde, kwanza nilichokiona anajaribu sana kuwa impress labda mashabiki pamoja na uongozi wa Yanga. Akipoteza mpira unamuona saa nyingine anarudi hadi kwenye lango la Yanga akijaribu kukaba pale pale, anakaba, saa nyingine anakaba sana mpaka anacheza rafu ambazo hazina maana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda anatakiwa apate kocha ambaye anaweza akamtuliza, bwana cheza hivi cheza hivi, unaweza ukapata mchezaji. Alafu ukiachana na vitu vya first touch kukaba, lakini ukiangalia kwenye mpira ya set pieces anacheza vizuri, ana uwezo wa kupiga cross vizuri akitokea pembeni, anaweza akailink team popote ambapo anaenda. Mara nyingi amekuwa anatumiwa pembeni, lakini yupo comfortable akiamua kucheza between the line, anaweza kuilink team hapo. Kwa hiyo nafikiri Ukonde kwangu nilivyomuona haraka haraka naona kuna mchezaji, lakini timu ambayo anacheza nayo inamwangusha.
Yes.
Ukiwa na mchezaji ambaye anacheza eneo,
Kwa ukimtia ndani katika squad ya kwanza, kikosi cha kwanza cha Young Africans kile chenyewe, pengine unaweza ukaona ukubwa wake zaidi.
possibility hiyo ipo. Na mimi ninachokipenda kwake sio mchezaji ambaye atacheza mbele alafu atapoteza mpira ataacha. Akipoteza mpira hapo hapo anaanza kufanya counter pressing, hapo hapo anaanza kukaba, anaanza kukaba. Kwa kwangu mimi naona ndani yake mchezaji yupo.
Diarra ni golikipa wa namna gani ukimtazama ambaye ametambulishwa hivi leo na wananchi, Nasri?
Of course ana profile nzuri, ukimwangalia tu kwa profile yake juu juu na ugundua kama ni goalkeeper ambaye mwenye profile nzuri. Kwanza alikuwepo kwenye tournament zile za World Cup ya chini ya miaka 20 zilizofanyika New Zealand, na Mali of course walifanya vizuri. Nakumbuka walimaliza mshindi wa tatu, walicheza kugombania mshindi wa tatu na Senegal, mashindano ambayo nafikiri Serbia ndio ambao walimaliza kama mabingwa. Walicheza fainali na Brazil. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye amekuwa anatumika kwenye taifa la Mali toka hizi ngazi za chini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameanza kutengenezwa muda mrefu. Kwa hiyo obvious unategemea kwamba atakuwa goalkeeper mzuri. Na Young Africans ni kweli walikuwa na tatizo kwenye eneo lao la goalkeeping. Kulikuwa hakuna utulivu pale. Unaweza wiki hii ukamkuta Shikalo, wiki ijayo ukamkuta labda Metacha, kitu ambacho kilikuwa hakileti afya kwenye eneo la langoni kwa upande wao wa Young Africans. Na sisemi kwamba magolkipa hawatakii kufanyiwa rotation kabisa. Zipo timu ambazo zilikuwa zinajaribu kufanya rotation ya magolkipa na bado zikawa zinafanya vizuri kwenye eneo hilo, lakini kuna aina ya rotation. Angalia kipindi ambacho Barcelona walikuwa na Bravo na Ter Stegen, aina gani ya rotation ambayo walikuwa wanaifanya. Bravo alimwachia acheze mashindano yote ya ndani, alafu Ter Stegen akawa anacheza mashindano ya nje. Na ukiangalia kwa msimu ule Barcelona walifanikiwa, walishinda hadi Champions League wakiwa na Ter Stegen kwenye mashindano ya Champions League. Kwa hiyo sio tu unafanya rotation, lakini ni rotation ya aina gani. Na Yanga ukiangalia ni kweli walikuwa na hilo tatizo. Msimu uliopita kwenye ligi kulikuwa kuna timu 18, lakini Yanga wameshindwa goalkeeper wao at least kupata hata clean sheet 17, tunasema nusu ya michezo. Kama unataka kuwa bingwa at least uwe na goalkeeper ambaye anaweza kukeep clean sheet nusu ya ligi, lakini Yanga hawakuwa na goalkeeper wa aina hiyo. Nafikiri magolkipa wa Yanga walishindwa clean sheet hata na Harun Mandanda, yule goalkeeper Mbeya City alikuwa na clean sheet nyingi zaidi kulinganisha na magolkipa wa Yanga. Kwa hiyo unaona tatizo ambalo walikuwa nalo. Shikalo nafikiri inaweza ikawa safari kwake. Kwanza kwa muda mrefu ilikuwa anazungumzwa kwamba anacheza akiwa hana contract. Haya mashindano ya Kagame alicheza ile mechi.
Ndio. Japo kaimu katibu wa Young Africans alikanusha taarifa hizo na kusema kwamba ana mkataba bado na Yanga.
Ya, inawezekana, yote yanawezekana, lakini obvious mimi bado naliona tatizo kwenye eneo la goalkeeping kwa Yanga, kwa kipa ambaye alomleta Diarra. Nafikiri anaweza kuwasaidia kulingana na profile alionayo.
Hans, Yanga wanaachana na Shikalo, Diarra anakuja na Sofa, tayari kuna sajili nyingine ambazo zimekwisha kamilika, na ukimsikiliza Nugas ni kama ana kitu bado anawapa tabasamu la kutosha wananchi kwamba kuna sura nyingine mpya zinatambulishwa. Tunaona kwamba tayari wameshafanya sajili kadhaa. Tafsiri yake ni nini kwa wananchi na ujio hasa wa golikipa huyu?
Ni habari njema kwa mashabiki wa Yanga cause kama umemaliza msimu unakwenda kuanza msimu ambao unafuata, though una mashindano ya Champions League, unahitaji sura mpya kwenye kikosi chako. So kama unapata wachezaji, si ili mradi umepata wachezaji, unahitaji ile class ambayo inaingia kwenye team, tunasema ile first team, na inakupa kile kitu ambacho ni bora. So Yanga walihitaji kupata goalkeeper, na siku zote waga na defense bora inaweza ikakupa vikombe. Kwa hiyo kama una defense ambayo iko well organized, basi unaweza kushinda vikombe. Tayari tumemwona Juma Shabani anaingia kwenye defense, una Jobu na Mwamnyeto. Unahitaji kuwa na goalkeeper ambaye ni a ball player. Jugui amekuwa outstanding sana, tulimwona kwenye mashindano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Mali, ni mzuri sana kwenye 3D. Kuna games ambazo unahitaji goalkeeper kuweza kukupatia point at least hata moja. Kuna games ambazo huwezi kufunga, unahitaji goalkeeper awe kwenye siku zake ambazo ni bora, aweze kufanya save after save.
Yes.
So Yanga walihitaji kupata goalkeeper wa namna hii pale. Ni mzuri sana kuweza kutengeneza tunasema zile password kati yake na wale central defenders. So kama una Job, una Mwamnyeto, then una Jugui, ina maana unatengeneza kitu cha pembe tatu pale.
Yes.
Unaweza kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma kwenda kwa midfielders wako. Umeniuliza juu ya Aucho. Nadhani moja kati ya sifa ya Yanga ambayo wamefanya msimu huu kwenye usajili ni kuwa na wachezaji ambao wanaelewana. Ili uwe na timu ambayo ni bora na inaweza kushinda vikombe, lazima uwe na wachezaji ambao wakiongea wanaongea lugha moja. Tumeona wachezaji wengi sana wanatoka Kongo, pia una wachezaji wengi ambao ni wa Tanzania. Ina maana Wakongomani takribani 4 mpaka 5 pale wakiongea lugha moja watakuwa wanaelewana. Plus wachezaji wa Kitanzania wakiongea lugha moja kwenye timu yako, ina maana tayari kutakuwa kuna partnership kati ya wachezaji na viongozi. Na nadhani kocha Nabi, lakini pia kocha wa viungo Sabri atakuwa anazungumza kitu kimoja na wachezaji wanaelewa.
Naam, okay.
Yeah.
Tarudi tena kwako mwanamichezo. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Anwar, wanasema kusajili ni kitu kingine. Sawa eh? Kusajili na kwenda kucheza ni kitu kingine tofauti. Mara nyingi tumeona kwamba kuna mtu aliwahi kuraise kitu kimoja hapa akasema kwamba wachezaji unakuta mara nyingine mwalimu anapewa clip tu peke yake. Tutarajie ujenzi wa Young Africans kuwa wa namna gani chini ya Nabi na maingizo mapya ambayo inaonekana yatakuwa mengi sana, sura mpya nyingi sana zitakuwepo Young Africans kwa msimu huu unaokuja.
Watu na matarajio makubwa, makubwa sana kutokana na aina ya usajili unaofanyika.
Yes.
Lakini
Sogelea mic yako hiyo kidogo alafu tupande kidogo.
okay, lakini kwa kwenye usajili wa Yanga unaona watu ambao wanaletwa ni watu ambao wamekuwa na maprofile makubwa na hasa walikotoka. Ukiangalia mfano golikipa huyu wa leo ni golikipa wa Makombe. Ukiangalia katika ligi kuu ya Mali amebeba mara 4. Kuna kombe la Malian Cup kabeba mara 2, Super Cup mara 2, Chani kaishia nafasi ya pili, FIFA nafasi ya 3. Kwa hiyo unaweza ukaona ni golikipa ambaye usajili wa golikipa ambaye anajua anakuja kufanya nini.
Sawa, ameshazoea kushinda mechi.
Naam.
Lakini pia kwa nafasi nyingine ukiangalia sasa hivi defense ya Yanga tayari unaona kabisa shape imeshaanza kupatikana. Juma kama atatambulishwa ni usajili mzuri. Ukiangalia huyo Aucho naye ni usajili mzuri, kuna Jobu, kuna na wengine waliopo. Kwa hiyo
Na kuna wachezaji ambao Young Africans wamewatumia katika michuano hii ya Kagame ambao wamesha yaga. Bila shaka kuna wako wengine ambao wanastahili kubaki wa kigeni. Yuko mmoja?
yule mmoja tumemuona ni mimi kwangu mimi hajaniimpress sana kwamba anaweza akaingia akafanya kitu cha ajabu sana tofauti na wachezaji wa kibongo waliopo.
Eh.
Si mchezaji ambaye utampa dola 3,000 4,000 kwa mwezi kwangu mimi. Lakini uongozi wa Yanga ndio unajua zaidi kwa sababu wao ndio wamefanya nini kwa mashindano haya. Sijajua labda kutokana na quality ambazo walikuwa nazo, kikosi alichokuwa nacho cha vijana wengi na wachezaji wengi ambao hawana muunganiko, labda ameshindwa kuonyesha ubora wake. Lakini angekuwa na wachezaji wengine bora zaidi labda angekuwa liko tofauti. Lakini kwa tulichokiona kwenye mashindano ya CECAFA kwa mchezaji Ukonde kwangu mimi hapana.
Ukonde. Jimmy Okonde, yes.
Kwangu mimi hapana.
Kwako wewe kama mzee wa takwimu hapana.
Hapana, si hapana.
Jimmy Okonde unasemaje? Hans?
Ni ngumu sana kuweza kumjaji moja kwa moja kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeona,
Na amepata nafasi ya kucheza mechi zote.
kuna quality ambazo nimeziona kama mchezaji ana speed, lakini pia anajua jinsi gani ya kuweza kubalance speed yake. Anajua wakati gani akimbie sana, anajua wakati gani apunguze ile speed kuweza kulink up labda na wale midfielders wengine.